Naitwa Mkamiti Kibayasi na hivi sasa unatazama Maisha na Afya ya VOA Swahili kutoka mjini Washington DC. Heri ya mwaka mpya kwa wewe mtazamaji unayeniangalia mahala popote ulipo. Natumaini mmevuka na kuingia 2022 mkiwa na afya njema, lakini mwaka 2021 umekuwa na changamoto zake za afya na ustawi ulimwenguni, kuanzia mapambano ya kitaifa na kimataifa dhidi ya COVID-19 ambayo bado ni tishio kila kona ya dunia, na mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake kiafya. Hata hivyo, kulikuwa na habari njema ambapo shirika la afya duniani WHO lilitangaza chanjo ya kwanza dhidi ya malaria. Kwa upande mwingine, chanjo dhidi ya COVID-19 zilianza kutolewa hapa Marekani, Ulaya na mpaka Afrika. Hakika COVID-19 bado ni changamoto kwa afya ya kila mtu duniani kutokana na uhalisia na namna kirusi kinavyosambaa kwa haraka. Leo tutakuonyesha ripoti fupi za afya tulizokuletea mwaka 2021. Tunaanza kuangalia kichaa cha mbwa. Ni ugonjwa ambao unaweza kuenea kwa watu pamoja na wanyama kama waking'atwa au kukwaruzwa na mbwa mwenye kichaa. Mwaka 2017, kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa cha Marekani CDC kiliripoti kwamba kila mwaka maelfu ya watu wanaambukizwa kichaa cha mbwa nchini Ethiopia na inakadiriwa watu 2700 hufariki, moja ya viwango vya juu zaidi vya vifo vya kichaa cha mbwa duniani. Mji mkuu wa Addis Ababa unachangia kwa kuwa na idadi kubwa ya mbwa wasio na makazi maalum.
Shirika la Afya Duniani WHO linasema kichaa cha mbwa ni ugonjwa unaoweza kuzuilika kwa chanjo, ambapo hutokea katika nchi na maeneo zaidi ya 150. Ethiopia ni miongoni mwa nchi zinazoongoza ambako virusi vya ugonjwa huu husababisha vifo vya maelfu ya watu kila mwaka, kulingana na taasisi ya afya ya umma Ethiopia. WHO pia inathibitisha kwamba wapo mbwa ambao ndio sababu kuu ya kusambaa kwa virusi hivi kwenda kwa binadamu, anasema Dr. Yima wa taasisi ya afya ya umma Ethiopia.
ስለዚህ በሽታውን define ስናደርግ በጣም
Tunapouelezea ugonjwa huu, hakika ni mbaya. Mara mtu anapoonyesha dalili za kuwa na kichaa cha mbwa, mara nyingi huwa ni vigumu sana kuweza kupata tiba na kupona.
ከሌሎች በሽታ ትንሽ ለየት የሚያደርገው ገዳይ በሽታ ነው።
Mara nyingi watu wanakufa. Hiyo ndiyo inafanya ugonjwa huu uonekane tofauti na magonjwa mengine.
ሁለተኛ ደግሞ ብዙ species ኦችን ከሰው
Kulingana na wataalam kwenye taasisi ya afya ya umma Ethiopia, kesi za vichaa cha mbwa huongezeka wakati wa msimu wa mvua nchini Ethiopia, ambapo kwa kawaida huwa ni kutoka mwezi Julai hadi Septemba. Mikoa ya Tigray na Amhara inashuhudia idadi kubwa ya kesi za kichaa cha mbwa. Naye Dr. Sisi Getachew, mkurugenzi wa kitengo cha mifugo katika afya ya umma kwenye Wizara ya Kilimo, anasema kichaa cha mbwa pia husababisha vifo kwa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo. Anasema sababu ya kuongezeka kesi hizi ni kutokana na idadi kubwa ya mbwa wanaozurura bila makazi maalum.
ስርጭቱም በዛው መጠን
Kuna uhusiano kati ya kesi za kichaa cha mbwa na idadi ya mbwa wasio na makazi maalum, kwa sababu mbwa ndio wakala wakuu wa maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa hivyo basi, kama idadi ya mbwa wasio na makazi maalum inaongezeka, au hata kama wamiliki wa mbwa hawa wadhibiti mbwa wao vizuri, bila shaka kesi za kichaa cha mbwa nazo zitaongezeka.
Kuna aina mbili za chanjo ya kichaa cha mbwa, anasema Dr. Ima, lakini Ethiopia inatengeneza chanjo ya tishu za neva pekee ambayo sasa inachukuliwa kuwa haina ufanisi na pia haiendani na chanjo ya hivi karibuni ya Cell Culture Vaccine CCV.
nerve tissue vaccine ተብሎ almost
Kuna chanjo ambayo inatengenezwa hapa na taasisi ya afya ya umma inaitwa chanjo ya tishu za neva. Baada ya utengenezaji, tunaisambaza kwenye vituo kadhaa vya madawa vinavyoendeshwa na serikali. Taasisi ya afya ya umma ya Ethiopia ndiye mtengenezaji na msambazaji pekee wa chanjo hii, na wakati mwingi kunakuwa na ukosefu wa upatikanaji chanjo.
Dr. Ima anasema kwamba Ethiopia inafanya kazi pamoja na wadau kadhaa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Wakati huo huo, Dr. Sese Getachew, mkurugenzi wa kitengo cha mifugo katika afya ya umma kwenye Wizara ya Kilimo, pia anasema wizara hiyo imepanga kuchanja 70% ya mbwa nchini humo. Dr. Ima anasema kwamba Ethiopia inafanya kazi pamoja na wadau kadhaa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Wakati huo huo, Dr. Sese Getachew, mkurugenzi wa kitengo cha mifugo katika afya ya umma kwenye Wizara ya Kilimo, pia anasema wizara hiyo imepanga kuchanja 70% ya mbwa nchini humo, lakini hakuna takwimu halisi ya idadi ya mbwa nchini Ethiopia, jambo ambalo litafanya hatua hiyo iwe na changamoto kubwa sana.
Mwaka uliopita pia umeshuhudia ongezeko la saratani ya matiti katika maeneo kadhaa barani Afrika. Huko nchini Tanzania, Inasemekana uelewa mdogo juu ya elimu ya masuala yanayohusiana na saratani ya matiti, ikiwemo kujichunguza, kuto kujikubali baada ya kugundua mtu ana tatizo hilo, gharama za matibabu na unyanyapaa katika jamii ni miongoni mwa changamoto nyingi sana zinazozikabili jamii nyingi, na hivyo basi huchangia pakubwa athari mbaya za kiafya.
Unapopata wasaa wa kuzungumza na mashujaa wa saratani ya matiti, asilimia kubwa ni hadithi zenye kuumiza kutokana na mateso na changamoto walizozipitia. Kuruthum Kionzi ni miongoni mwao. Yeye aligundua kuwa na saratani ya matiti mwaka 2006. Kwa miaka zaidi ya 10 amehangaika na saratani hiyo na kupona, na hadi wakati huu anatambulika kama shujaa wa saratani, lakini akibaki na kumbukumbu nyingi mbaya kuhusu ugonjwa huu, ikiwemo kuingia katika hali ngumu ya maisha kutokana na gharama za kujitibia.
Nimeuza kiwanja ndio nimefanyia operation. Kuja kwenye matibabu ile ya pili ya kila wiki 250,000, siku nyingine kama kipimo hakuna, wewe ndio ukapime vipimo sehemu nyingine, ili pale sehemu nyingine kwenda kupima lazima ulipe hela. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukatoa kila wiki 300,000 kama kipimo umepima nje, kama pale bure. Kwa maana hiyo sasa, hebu fikiria dozi 11 300,000 au 250,000, ile unatoa wapi?
Kilio kikubwa kikiwa ni kwa serikali kuongeza nguvu zaidi ya kuwasaidia wagonjwa wa saratani. Licha ya serikali kuchangia gharama hizo kwa sehemu, bado Kuruthum anaona ipo haja ya kutia nguvu zaidi.
Matibabu saa ingine unakwenda Shondodi, unakutana na mtu dawa hasijafika pale Shondodi. Kwa maana hiyo anaambiwa dawa hakuna, anarudi amejipinda hivi. Titi ukiliangalia hili limeshavimba. Lakini dawa pale hamna. Kwa hiyo hawezi akatibiwa, anarudi. Matokeo yake inakuwa nini sasa? Sasa sina zidi kuzidi. Matokeo yake anakufa. Lakini serikali ingekuwa inatufanyia wepesi huo kwamba dawa zipatikane. Mbona wenzetu wa HIV wanazo dawa?
Katika taasisi ya saratani ya Ocean Road hapa Dar es Salaam, kliniki ya uchunguzi wa saratani ya matiti inaendelea. Dr. Johnson Katanga wa kitengo cha kinga katika taasisi hii anasema bado elimu ya ufahamu wa mambo mbalimbali kuhusu saratani ya matiti ipo chini miongoni mwa wananchi wengi.
Na kiujumla haya matibabu pia kwa kiasi kikubwa kinachangiwa na kinagharamikiwa na serikali. Kwa hiyo mteja wetu yeye atakuwa anachangia. Kwa mfano inatakiwa upime x-ray, unaelewa? Labda inatakiwa labda upige, pengine tuangalie damu au tuangalie nini, hivyo vitu unachangia pia. Na kama itatokea kwamba utatakiwa upate zile dawa za tunaita chemotherapy, na yenyewe pia unachangia kidogo. Lakini mionzi mpaka sasa kuna namna tunavyokuwa tunawaangalia hao watu, lakini pia kuna namna na mashirika ya bima pia yamekuwa yakituwezesha. Kwa hiyo kiujumla kila mwananchi anahudumiwa ipasavyo. Hakuna mtu ambaye ashawahi kuja na kuondoka tu kwa sababu hana hela hajatibiwa, hapana.
Nimezungumza na Irene Mpangile, mkuu wa programu katika mfuko wa saratani ya matiti Tanzania TBCF, ambao unasaidia masuala ya uelewa kwa jamii juu ya saratani pamoja na kusaidia wanawake mashujaa wa saratani, ikiwemo vifaa kama matiti ya bandia.
Mtu akishagundulika kwamba anatakiwa kukata titi, familia inamwambia wewe hautakuwa mwanamke kamili. So kuna huo unyanyapaa, na pia jamii inayomzunguka itamuona kama sio mwanamke, mwanamke gani hana titi moja au hana matiti mawili, wengine wanakata yote mawili. So unyanyapaa ni mkubwa sana sana sana, hizo ni changamoto. But cancer, oh, saratani ni ugonjwa kidogo expensive, yani unahitaji hela nyingi, unahitaji, ni muda mrefu, ni wa muda mrefu. Kwa hiyo familia lazima iwe imejipanga. Na kwa familia zetu za Kitanzania huo uwezo wa kutibu mpaka saratani iishe unakuwa ni mdogo.
Kuwa na utaratibu wa kujichunguza ama kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi wa saratani ya matiti kunaelezwa kuwa njia mojawapo kubwa ambayo inasaidia kuigundua mapema saratani ya matiti, ugonjwa ambao unaongoza kusababisha vifo vya wanawake vitokanavyo na saratani baada ya ile ya shingo ya kizazi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Vilevile mwaka uliopita tumeshuhudia ongezeko la watu haswa barani Afrika kutumia dawa za asili kujikinga na COVID-19. Utata kuhusu je, madawa ya asili yanafanya kazi inavyostahili bado unaendelea, lakini hata hivyo wengi wakigeukia huko kutafuta namna ya kuinua kinga zao za mwili. DRC ilishuhudia ongezeko kubwa la watu wanaotumia madawa ya asili.
Hapa ni soko la Virunga mjini Goma. Mbali na vyakula vinavyouzwa hapa, pia kuna mimea na majani ya aina mbalimbali. Majani haya yanatumiwa na watu kujitibu maradhi ya COVID-19. Kavugo, muuzaji wa zamani wa nyanya, sasa amegeukia kuuza majani. Anaelezea jinsi ya kutumia majani haya kujitibu na COVID-19.
Kisha tokotesha, unatosha chungu kumoto, unaikalisha mgonjwa kukakiti kakasonga, kisha unamfunika blanket au drap, kisha ule mgonjwa naikala kukasonga na kwa nageuza ile majani kusudi muvuke mupandie yako. Ikisha mpandie yako na ile njia itakuwa sasa ya kumsaidia juu ya ugonjwa.
Kutibu COVID kwa mtindo huu kumesambaa sana mjini Goma na umeonyesha mafanikio kwa mujibu wa baadhi ya watu. Wagonjwa wanachagua majani ya aina 6 mpaka 7 kama vile cypress, majani ya mkaratusi, maembe, majani ya limao na guava ambayo yanachemshwa kwenye maji ya moto na kutoa mvuke wenye joto.
Fait à peu près une semaine que je suis en train de pratiquer.
Nimekuwa nafanya utaratibu huu kwa wiki moja na nusu na sasa sisikii tena maumivu kwenye viungo, siumwi tena kichwa ama kukohoa, na nimepata matokeo mazuri. Hospitali hivi karibuni zimekuwa zinajaa sana wagonjwa na ni ngumu sana kuhudumiwa, ndio maana nimeamua kujihudumia mwenyewe na ninashukuru mitishamba imeondoa COVID-19 mwilini mwangu.
Pamoja na kwamba njia hii ya kujitibia imesifiwa na baadhi ya watu kwenye jamii, lakini madaktari wanaonya juu ya matumizi haya ambayo hayajathibitishwa na yanaweza kuwa na matokeo mabaya.
Depuis un certain temps, nous avons eu à participer à
Kwa muda mrefu sasa tumeona matumizi ya mvuke kutibu korona. Ni kweli kwamba majani yanayotumiwa ni asilia na dawa nyingi zinatengenezwa kutokana na majani haya, lakini sio kitu tunachohimiza watu kwa sababu matokeo yake hatuyajui. Mahospitalini tumeidhinisha matibabu ya COVID-19. Tunaomba watu wasikilize wataalamu wa afya.
Mjini Goma kuwasaidia wagonjwa wa COVID-19 bado ni tatizo, haswa kutokana na virusi vya Delta, na mahospitali yanajaa wagonjwa huku idadi ya vifo ikiendelea kuongezeka kwa kasi.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu. Kabla hatujamaliza kipindi cha leo, basi ningependa kusisitiza kuhusu afya ya akili, jambo ambalo limekuwa tatizo sana mwaka uliopita. Watu wengi kuliko ilivyo kawaida wameathiriwa na matatizo ya akili ulimwenguni kote, huku suala hili likiendelea kuwa tatizo kubwa Afrika na dunia kwa jumla. Chukua hatua, ongea na wataalam kuhusu yale yanayokusumbua na usiweke mambo mengi moyoni mwako. Vilevile jamii tunashauriwa tunapoona mtu anayetaabika kiafya, basi tumsaidie kwa upole na mapenzi ya kibinadamu. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Namshukuru Maulana kunipa fursa ya kukuletea Maisha na Afya juma hili na kutakia mafanikio na afya njema tunapoanza mwaka 2022. Taarifa pamoja na ripoti zaidi za afya zinapatikana voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya.
Naitwa Mkamiti Kibayasi.